Tutakuwa na Young Z Taifa. Hiyo ni tawi kubwa zaidi ambayo ni tawi mama. Itakuwa na Young Z Taifa. Lakini tutakuwa na Young Z kwenye kila mkoa. Maana yake Dar es Salaam kutakuwa na Young Z, Morogoro, sijui wapi huko Bukoba, sijui wapi kote kutakuwa na Young Z huko. Sasa unaingiaje kwenye Young Z Taifa? Kutokea hapa kwenye Young Z ya wanachama 800. Kutokea hapa kuanzia Jumatatu tunakwenda kuidentify kila mwanachama na eneo analotokea. Tukipata wanachama wa Young Z ambao wanatokea Arusha, automatic hao tunawageuza kuwa viongozi wa Young Z Arusha. Kazi yao ya msingi ni kuhakikisha wanatafuta vijana 100 wa Arusha ambao wataunda tawi la Young Z kule kule Arusha. Na likishakamilika, utaratibu wetu huwa upoi, tunaenda kulizindua huko huko Arusha. Maana yake tutakuwa na Young Z Mwanza, wakikamilisha tunakwenda kulizindua. Na Young Z Dar es Salaam, kwa sababu ndio inatokea hapa kwenye Young Z Taifa. Jumatatu tutakwenda kuchagua wanachama wote wa Young Z ambao wako Dar es Salaam. Baada ya kuwapata, tutaitisha mkutano wa kwenda kuchagua viongozi sasa wa kuliongoza tawi la Young Z la hapa Dar es Salaam. Mimi mwenyekiti wenu nitabakia kuwa mwenyekiti wa Young Z Taifa. Sasa tunaingiaje kwenye Young Z Taifa? Wale viongozi wote wa mikoa ndio watakuja kuunda sasa Young Z Taifa. Tukiwa na ajenda tunazungumza, tunakwenda kupeleka, tunakutana. Ipo siku na haitachelewa na kuahidi mkurugenzi, tutafanya festival moja kubwa sana ya vijana wa Yanga kwenye mikoa yote. Hilo tunalimudu na ni jambo dogo kwetu.
Hakika.
Hiyo ndio shida ya pombe kuuzwa bei rahisi.
Hakika.
Na umenunuliwa nimeambiwa.
Hakika.
Kwa hiyo kutokea Jumatatu ukiona tunatoa taarifa bwana, tunahitajika tuje kwenye mkutano, ujue wewe ni mwanachama wa Young Z Dar es Salaam, uje kwenye mkutano kwa ajili ya kuzungumza kupitia katiba yetu na kuteua viongozi wetu wa Dar es Salaam wa kutuongoza. Kwa hiyo tutajuana, hata hapa tushajuana hapa.
Hakika.
Nani hapa anafaa kuwa mwenyekiti wetu wa Dar es Salaam? Nani ni katibu hapa? Nani ni mweka hazina hapa? Nani hapa ni wajumbe? Kwa sababu katika humo ndio watakaokwenda kwenye mkutano mkuu wa kuchagua rais, makamu wa rais na wajumbe wetu wa Exco inshallah.
Wewe.
Kwa hiyo niwaombe, tukienda kwenye huo mkutano tuchague watu sahihi wa kutuongoza Dar es Salaam kwenye Young Z yetu.
Imekwisha. Imekwisha.
Mimi nitakuwa Young Z Taifa. Dar es Salaam inabidi lipate kiongozi ambaye atawasilisha ajenda zetu tuweze kuzipambania tawi letu liende mbele. Lakini mkurugenzi, ombi letu hapa, tumealika matawi mbalimbali. Wako hapa matawi tofauti tofauti wa Yanga ambao wamekuja kutuunga mkono. Lengo la kufanya uzinduzi huu, namba moja, ni kuhakikisha tunayamotivate matawi mengine yanakuwa hai. Tunayo matawi mengi ambayo huwa hayakutani, hayafanyi shughuli yoyote mpaka pale tunapohitajika kwenda kwenye mkutano mkuu.